Wa Zayuni pana dalili zake. Msafiri uondoke, utazame mbinguni, kiunoni ujifunge, ni kucha alfajiri. Mlinzi iyamulika nuru njiani mwako, dalili za kuja kwake kwamba siku karibu. Panda itakapolia itawaamsha wafu, watakatifu wa Mungu kuwapa kutokufa. Mlinzi ione nuru ya mwaka wa Sabato, sauti zinatangaza ufalme ni karibu. Msafiri ninaona mlima wa Zayuni, mji wa Yerusalemu, nayo fahari yake. Kwenye mji wa dhahabu anaketi mfalme, katika kiti kizuri huku anatawala. Pana amani popote, mashamba husitawi, na ardhi ina rutuba, mito ni mitulivu. Mlinzi twakaribia nchi iliyo nzuri, twende mbele tufurahi, nchi inachangamka. Sikieni kuna wimbo wa waliookoka, kaza mwendo ujiunge na kundi kubwa hili.
Mzee, wimbo ya mwisho tuombe. Soma vitu mbili tatu. Song number 85.
85.
Mzee.
Salama tumepita safari ni juma hii. Twende. Salama tumepita safari ni juma hii, tumwende Mwokozi hatubariki sasa. Siku hiyo ya raha, siku bora ya juma, siku hiyo ya raha, siku bora ya juma. Utube nuru leo toka hazina yako, ondoa dhambi zetu, tupokee na pendo. Mikono ya pumzika, tuishi ndani yako. Mikono ya pumzika, tuishi ndani yako. Twakusanyika hapa, tusifu jina lako, ukaribie kwetu, tupe neema Bwana. Utamu tusikize wa raha ya milele, utamu tusikize wa raha ya milele. Injili yako leo ishike wenye dhambi, itupe nguvu nyingi, iponye wenye shida.
Ikumbuke kote siku ya Sabato. Ikumbuke kote siku ya Sabato. 8-4.
Namba 84. Ikumbuke kote Sabato ya Bwana. Tende. Ikumbuke kote Sabato ya Bwana, siku tamu na bora kupita nyingine, yatuletea raha na furaha kweli, mwanga wake hung'aza urembo wa Yesu. Karibie, karibie Sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha. Itakase kweli ukamsifu leo, yeye aliyesema, mimi ndiye njia, nasi tukifuata Mkombozi hapa, atatunywesha tele maji ya uzima. Karibie, karibie Sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha. Siku ya nderemo tupishe wakati, tukimwimbia Yesu rafiki mpendwa, mponya wetu leo, umwema ajabu, ukae kwetu Bwana moyoni daima. Karibie, karibie Sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha.
Kazini tuombe.
Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asanti kwa wema wako umetujalia bure. Asanti kwa kuwa pamoja nasi katika juma nzima na umetuweka kuwa hai katika sabato hii takatifu. Jina lako litukuzwe. Tunapoenda kusoma neno lako, tunaomba Kristo kapate kutuongoza. Zaidi ya yote, wacha neno lako likapate kutamalaki na kudumu katika mioyo yetu. Mapenzi yako yakitimizwa katika Kristo, tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Amina.
Haya, nashukuru Mwenyezi Mungu maana ametulinda na ametuhifadhi, na ni kwa neema yake tuko hai. So acha niwasalimie happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
So mimi ni kuwashukuru sana na natumai hata tunashukuru Mungu maana amemhifadhi Kasina, amefika vyema. So tunaomba tu tunapoangalia himizo kidogo katika Biblia, tunataka kuangalia nini haswa Mungu ametupangia sabato ya leo, na hiyo ndiyo tunataka kujua Kwa uwezo wake tuweze kuelewa amepangaje. Na ndio tunataka kuangalia the partakers of the divine nature, tukiangalia hatua 8 ambazo ni za, yani daraja ya neema ambayo Kristo amepatiana kwa kanisa lake. Ndio unaona kanisa la Mungu, Mungu ndiye mwanzilishi. Na tulipokuwa tukiangalia Sabato iliyopita, tulikuwa tunaangalia ujumbe wa malaika watatu, jinsi ya kumwabudu Mungu wa kweli. Na nitaomba tu awali uchukue Biblia ili tuweze kuangalia, naweza soma Kiswahili na Kizungu pia ili tuweze kuangalia haswa nini Mungu ametuandalia. Na ikiwa tushaomba, so tunataka tuangalie kitabu ni kile cha Petro wa pili. Petro wa pili 1, twende tu kwa upesi. Petro wa pili 1, mstari ni ule wa 3, 4, 5 mpaka 8. Najua itakuwa ni fundisho refu, lakini tunaguzia kidogo leo, Sabato ijayo pia naenda tukiguza polepole tusikie aswa Mungu ana mpango gani. Petro ni wa pili, maana Petro ndiyo alimuelewa Yesu zaidi kuliko watu wengine, maana alikuwa karibu na Yesu. Na ndio Petro kuna wakati alikuwa anaambia Yesu anamjua na anampenda, lakini Yesu akamwambia kama unanipenda kuna hatua kadhaa, na hizo ndizo Petro alielewa kujua, nikisimama na kiingia watu nampenda Yesu na huyu Yesu namuhubiri kwa upendo, ni Yesu yupi? So tunapoangalia kitabu cha Petro ambayo kimeandikwa, nataka tusikie, je, kinahusu nini? Hebu sikie Petro wa kwanza wa pili 1, ndio usome pale kwanza. Soma mstari wa 12 kabla tuende mstari wa 4. Soma 12, maana leo dunia imeibuka ya kwamba watu wanajua present truth inahusu nini. Soma pale.
Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha haya yote siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mliyo nayo. Nami naona ni haki, maadamu nipo mimi katika maskani hii, kuwaamsha kwa kuwakumbusha, nikijua kwamba kule kuwekea mbali maskani yangu kwaja upesi.
Unaposoma Petro wa pili, hebu chukua na King James, maana watu leo wanasema the present truth ni nuru mpya. Sasa tuulize Biblia, what is the present truth? Ujumbe huu unaitwa ujumbe wa sasa, ni ujumbe gani? Hebu soma hiyo na King James, Petro wa pili, maana Biblia inasema that I will keep you into remembrance that ye may be established in the present truth. Tuko pamoja? Yes, tuweke hapo. So what does that mean? Present truth. Hii watu wanasema siku hizi present truth maana yake ni nini? Hebu soma pale.
Petro wa pili.
Petro wa pili 1 mstari wa 12. Ili leo mtu akikwambia that present truth, ujumbe wa wakati ambao watu wanafaa kuishi kwao, ni ujumbe gani? Maana leo kuna watu wanadhana present truth ni a new light mpya imetolewa. Present truth ni nini? Petro ndiye alielewa ujumbe wa saa wa wakati ni gani, si ndio? So 2 Peter chapter 1 verse number 12.
It says, wherefore I will not be negligent
Yaani Petro anasema ya kwamba, yani sitakuwa, ndio ile unasikia Kiswahili inasema ya kwamba kwa hiyo nitakuwa tayari, yani atakuwa tayari wakati wote kufanya nini?
to put you always in remembrance of these things,
Kuwakumbusha mambo. Maana kuna mambo imesahaulika. Ndio nasema sasa anawakumbusha.
though ye know them and be established in the present truth.
Kumbe the present truth, Biblia inasema ya kwamba ni kutukumbusha. Ni kufanya nini?
Kutukumbusha.
Kutukumbusha mambo ambayo tumesahau. Na sasa nini tumesahau? Ndio Petro alipojieleza Kristo ni nani na akaelewa sio Kristo kazi kubwa ambayo amefanya, anatuandikia jinsi ya kupokea tabia ya utauwa, tabia ya uungu, inaitwa the divine nature, how to partake that divine nature. Ukienda Petro hiyo hiyo wa pili 1, anzia pale sasa mstari wa 3 na 4 kwanza usikie venyewe. Maana kuna mambo tunataka kuiangalia polepole. Petro wa pili anzia 3 pale. Soma na Kiswahili.
Inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
Kumbe uweza wa uungu. Uweza wa nini?
Wa uungu.
Uweza wa nini?
Wa uungu.
Sasa uweza wa uungu umetukirimia nini?
Vitu vyote.
Sasa uweza wa uungu wa Yesu ndio tunaona la Sabat tuliposoma Desire of Ages 530 paragraph 3 inasema the divinity of Jesus Christ is Christians assurance for their what? Salvation. Sasa uweza wa uungu umetukirimia nini? Vyote vinavyofanya nini?
Vipasavyo uzima na utauwa.
Vinavyopasa kwetu uzima na nini?
Utauwa.
Ndio unaona leo duniani kuna watu wanakataa Kristo Kama Mungu na bado kama Mwokozi. Tuko pamoja? Unaona Tito naye anaelewa zaidi, anasema tunatarajia Mwokozi wetu na Mungu wetu anayefanya nini? Inaitwa the mystery of godliness. Lakini ukiangalia hapa anasema uungu umetukirimia yote inayotupasa kwa nini?
Kwa uzima.
Kwa uzima, si ndio? Sasa nini inatupasa kwa uzima? Endelea na andiko.
Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake.
Kumbe tumeitwa tufanye nini?
Mjua Mungu.
Tumjue yeye aliyefanya nini? Au nataka tuende pole pole.
Yeah.
Tumjue yeye aliyefanya nini?
Aliyetuita.
Aliyefanya nini?
Aliyetuita.
Aliyetuita. Niona John naye anaelewa zaidi. Maana Peter alielewa, Tito alielewa, John akaelewa akasema na uzima wa milele ndio huu. Hiyo ni John 17 verse number 3. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyefanya nini?
Uliyemtuma.
Lakini kunaye anayetuita tuingie katika nini? Uzima. Tuko pamoja? Sasa huu anayetuita ni nani? Hebu malizia andiko.
Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Safi.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno.
Sasa nataka usikie sasa aliyetuita ametukirimia nini?
Ahadi.
Ahadi kubwa mno. Ahadi kubwa nini?
Mno.
Sasa ahadi ya kwanza. Sasa sikia kabla uende pale. Ahadi kubwa mno zinazofanya nini? Endelea.
Za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu.
Ngoja, kumbe ahadi zinatufanya tuwe na tabia nini?
Ya uungu.
Ahadi inatufanya tuwe na tabia nini?
Ya uungu.
Sasa kuna ahadi aliyetuita alituahidia. Ndio unaona Yesu akitoka John 14, John anaelewa ahadi ya kwanza, anatuambia tusifadhaike mioyoni mwetu, nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, kama sivyo angalifanya nini? Sasa kuna ahadi nyingi, lakini ili tufike pale anatamani tuwe washirika wa tabia ya nini?
Ya uungu.
Washirika wa tabia nini?
Ya uungu.
Unaona leo tunaangalia kwamba the divine partakers of the divine nature, lakini more so the land of grace, daraja ya neema ambayo Kristo ameifunua kwetu ili tufikie tabia huu.
Ya uungu.
Sasa sikia tabia ya uungu imewekwa wapi? Malizia andiko mahali umeachia, sasa tuanzie. Tabia ya kwanza ya uungu.
Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu.
Tulia. Kwanza kumbe amesema tukiokolewa katika ulimwengu kwa sababu ya nini? Inaitwa the lust ama desires, the evil desires of the body. Tuko pamoja? Sasa lazima tuokolewe ili tuweze kupata tabia ya uungu. Sasa ndiye akasema ya kwamba ili tuokolewe tupate tabia ya uungu, kuna daraja ya kwanza. Lazima kwanza utolewe katika duniani. Unaona wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri wakienda wapi?
Kanani.
Kanani. Misri ni duniani. Venye nasi Israeli wa kiroho tunatoka katika dunia tuende katika Kanani ya wapi? Lakini sasa ili tutoke pale, nataka usikie Biblia inasema ya kwamba kuna hatua ya kwanza ili kutoka duniani, si ndio? Hatua gani? Soma andiko mahali umeacha verse number 5, anzia verse number 5.
Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu.
Ngoja, kumbe hatua ya kwanza ni nini?
Imani.
Imani. Ili nitoke duniani, hatua ya kwanza ni nini?
Imani.
Imani. Tunajitahidi katika imani.
Imani.
Sasa swali linabaki, imani ni nini?
Ni bayana ya mambo ambayo yanatarajiwa.
Najua tumezoea, hebu tuende Waibrania kwanza 11:1 tujue ile andiko lenye watu tumezoea, alafu tutaangalia, maana kanisa la Mungu limejengwa juu ya misingi miwili. Misingi mingapi?
Miwili.
Misingi miwili. Msingi wa kwanza unaitwa Biblia, na Biblia pekee kama msingi wa nini? Wa imani. Tuko pamoja? You know, ukisoma early writing Roman 8, tuko pamoja? 8.1 ile Roman numbers pale topic inazungumzia the Great Awakening. Tuko pamoja? Ukisoma pale na niruhusu nitaifungua, lakini soma kwanza wa Ibrania 11 mstari wa kwanza. Hebrews chapter 1 verses number 1, tujue imani kwanza ni nini. Maana tumeambiwa hatua ya kwanza kutoka duniani ambayo ni daraja ili tufikie tabia ya utauwa ya uungu, tumuelewe Mungu vizuri na tuishi naye. Lazima kwanza tuanzie kwa imani. Tuko pamoja? Sasa imani ni nini? Hebu kwanza twende Warumi wa Ibrania 11 mstari wa kwanza. Halafu tunapoenda pale ndio tuweze kujua aswa inahusu nini.
Inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yafanyayo nini? Yatarajiwayo, si ndio?
Naam.
Ya mambo yasiyofanya nini?
Faith is a substance of things not seen.
Yasiyoonekana.
Tuko pamoja? Lakini nataka tufungue mawazo zaidi, imani ni gani? Maana Yesu anauliza hivi, swali moja aliuliza, maana anakuja kurevenge ya watu wake ambao watateswa kipindi cha taabu. Tuko pamoja?
Naam.
Anauliza hili swali. Hebu sikia Luka 18 mstari ni ule wa 8. Tuko pamoja? Luka 18 mstari wa 8. Ndio tuulize imani. Kwa nini Yesu anatamani sana imani ipatikane kwa watu wake kipindi cha mwisho, ili anaporudi apate watu wakuwa na imani, si ndio? Hebu sikia
18:18 Luka.
18:8. Hebu soma.
Inasema mstari wa 8.
Soma, soma, soma wote.
Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Kumbe Yesu anauliza, akirudi mara ya pili ataipata imani duniani? Hiyo ni swali. Sasa kwa nini imani ndio hatua ya kwanza ya daraja ya kwenda kupata wokovu? Siko pamoja? Tunaona tunaitwa sasa tuanze kujua Yesu anapotamani tuweze kuwa washirika wa tabia ya uungu, imani inakujaje? Tuko pamoja? Aisikia Warumi 10 mstari wa 17. Maana unaposoma Romans chapter 10 verses number 17 kuna hatua ziko pale za imani. Tuko pamoja? Aisikia kwanza. Warumi 10.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kumbe imani imejengwa kwa neno la nini?
La Mungu.
Kristo.
La Kristo, si ndio?
Naam.
So imani ni kusikia kwa neno. Lakini swali linauliza, Paulo anauliza hapo chini sasa, kama imani ni kusikia kwa neno, lakini nasema je? Hebu soma verse number 18.
Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote.
Maneno
Maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Lakini anauliza swali, lakini nasema je?
Lakini nasema je, Waisraeli hawakufahamu?
Kwanza Musa.
Kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu.
Ngoja, kumbe imani. Ndio unaona imani ambayo tunazungumzia lazima kwanza itoke kwa neno la nani?
La Mungu.
La Mungu, si ndio? Ndio kanisa ambalo litasimama duniani ambalo Mungu analisimamisha lazima likuwe na imani ya Yesu. Tuko pamoja? Na tunaona imani ya Yesu kwanza, Paulo anatuonyesha inaanza na akina nani? Inaanza na akina nani?
Waisraeli.
Inaanza na Musa. Tuko pamoja? Yaani inaonyesha manabii. Tuko pamoja?
Naam.
Ndio iende katika mitume. Ndio na msingi wa imani yetu ni Biblia kama msingi wa nini? Wa imani. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa kama Biblia ndio msingi wa imani, kuna mahali Paulo anauliza sasa watasikiaje? Si ndio? Nataka tuende pale maana anauliza watasikiaje bila nani?
Bila mhubiri.
Mhubiri. Na mhubiri ataendaje anene nao bila kutu?
Kutumwa.
Kumbe kama niko na imani ambaye Yesu anatamani ikue, lazima kwanza ikue nimeisikia Yesu amenifundisha, ndio niweze kuipatiana wapi? Duniani, si ndio?
Naam.
Sasa chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia kwa neno la nani?
La Kristo.
La Kristo. Sasa imani ambayo tunaona ni kitu ya mambo yanayofanya nini? Lakini nataka usikie venye roho ya nabii inasema, maana msingi wa imani. Lakini kwanza kabla tuende pale, hebu sikia kitabu kinaitwa Early Writings kuhusu imani. Early Writing 8.1 nazungumzia kuhusu zile peji za Roman, inaitwa The Great Awakening. Tuko pamoja?
Naam.
Early Writing, nataka tuende mahali Dada White anapatiwa a vision ndio tuweze kujua hii imani tunazungumzia ni imani gani. Hebu sikia hapa imani, tunaangalia daraja 8 za wokovu polepole. Inasema hivi, ukisoma inaitwa The Great Advent Awakening. Inasema, but it was in the United States that the Advent message was mostly widely proclaimed and received. Tuko pamoja? As the Bible prophecies relating to the return of Jesus were accepted by able men and women of many religious faith, a large following of earnest Adventist belief resulted. It should be noted, however, that no separate and distinct religious organization was formed. The Advent people, nataka usikie point, the Advent people hoped led to deep religious revivals that benefited all the Protestant churches and led many skeptics and infidels to publicly confess their faith in the Bible and oh God. Tuko pamoja? So ndio unasikia Paulo anasema kwamba imani chanzo chako ni kufanya nini?
Ni kusikia la Kristo.
Na kusikia kwa neno la nani? Ndio unaona ya kwamba Advent movement ambayo ilianzia kutoka 1840 inaonekana ya kwamba walikuwa na imani yao imesimama katika nini? Biblia. Tuko pamoja? Lakini sikia, kabla Advent ikuje kulikuwa na Mafarisayo.
Tuko pamoja? Ambao they had the Bible lakini kuna kitu ilifanya nini? Ilikosekana. Biblia inasema kwamba faith comes by hearing and hearing by the word of. So kama tutapokea tabia ya uungu kwanza, lazima tukubali imani ambayo imejengwa katika Biblia kama msingi wa nini? Wa imani. Lakini sikia Act of Apostles. Kuna kitabu kinaitwa Act of Apostles AA, kama sijakosea 15 paragraph 1 inasema hivi. Nataka usikie tunapoangalia daraja tano, tuangalia point number 1 is faith. Maana hii imani ambayo tumetamani sana, unasikia watu wanainuka wanasema ya kwamba watu wameacha imani, watu wameacha nini?
Imani.
Sasa hii imani ni nini? Tuko pamoja? Twende Act of Apostles. Sijui mzee utaisoma, maana unaona umefungua Act of Apostles. Ukisoma 15 paragraph 1 nasema the priests and the rulers became fixed in a what?
A rut of ceremonialism.
Yani Mafarisayo, tuko pamoja?
Yeah.
Waliweka mawazo yao katika yani ceremonial system zenye zilikuwa za Wayahudi. Tuko pamoja?
Yeah.
Lakini they were
satisfied with the legal religion.
Yani nataka usikie, wao walikuwa wako sawa. Yani walifuata yani kama sheria imewekwa tu, sio kitu ilitoka ndani ya nini? Ya moyo wao. Ilikuwa a legal religion. Yani ile tu na watu unaona kanisa unakuja kila siku. Lakini sikia, it was
impossible. It was impossible for them to give to others the living truths of heaven.
Ngoja usikie. Biblia inasema, Roho Nabii inasema ilikuwa ni kitu ambayo haingewezekana kwao kupatiana kwao ukweli ulio hai wa kuhusu nini?
Si kitu rahisi. Wa mbingu.
They thought
their own righteousness all sufficient and they did not desire that a new element should be brought into their religion. The good will of God to men, they did not accept as something apart from themselves.
Yani walikataa ule uzuri wa Mungu. Tuko pamoja?
Neema ya Mungu.
Wakafanyaje? Sasa sikia.
But connected it with their own merit because of their good works.
Sasa nataka usikie, walikosa kitu moja. Maana imani ilikuja kwa kusikia, na kusikia neno la nini?
La Mungu.
Unajua wengi leo tumesikia imani iko kwetu, lakini kuna kitu inafanya nini? Inakosa. Ndio inasema kwamba kama imani itakuwa kwetu, kwanza ili tutoke katika Misri, tutoke duniani, lazima tukubali imani.
Imani.
Na imani inaletwa katika neno la nini?
Imani.
Niona Sabato iliyopita tuliangalia hii Biblia ina mambo mawili peke yake. Najua leo watu tunang'ang'ana Biblia tuweze kuongezea vitu zetu, lakini Biblia ilipoandikiwa mwanadamu ina mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. Tuliona Biblia kitu ya kwanza inafunua tabia ya Mungu. Kama nitasoma Biblia kutoka Genesis to Revelation inafunua tabia nini?
Ya Mungu.
Ndio unaona hata ukisoma Daniel, Roho inasema Daniel and Revelation should be carefully studied but in connection with the Lamb of God that taketh away the sins of the world, of the world.
Ndio.
So Biblia inaonyesha tabia ya nani?
Ya Mungu.
Tabia ya Mungu. Kitu cha pili inafunua tabia ya shetani. Tuko pamoja? Maana the great controversy inahusu Mungu na shetani.
Shetani.
Tuko pamoja? Na ndio unaona sasa sisi ndio tumehusishwa kama battleground, mahali hiyo tabia inafanya nini?
Yeah.
Sasa tabia ya Mungu lazima idhihirishwe katika Biblia. Ndio unaona kama nitasoma Biblia, ndio unaona kitu ilikosekana kwa Wayahudi, inasemekana they earned the what? The word. Tuko pamoja? Wakaona their own works, lakini wakakosa nini? The good works. Tuko pamoja? Sasa sikia inasema the faith.
The faith that works by love and purifies the soul.
Kumbe faith works by what? Love. And it purifies the what?
By love. The soul could find no place for a union with the religion of the Pharisees.
Could not. Kumbe faith was to work with what?
Religion.
Love. Tuko pamoja?
Religion.
Ili iweze kupurify the what? The soul. Unajua hamjanishika hapo, maana tunatafuta kuelewa hii imani iliyokuwa ndani yao ni imani gani. Tuko pamoja?
Yeah.
Ndio unaona unapoenda kitabu kinaitwa hiyo hiyo Act of Apostles, twende pale 52 paragraph 1, 51 paragraph 2 samani, kuna kitu nataka tuangalie kuhusu imani. Watu tumeangalia ili nitoke duniani nimkubali Kristo nianze tabia ya uungu. Tuko pamoja? Lazima ianze na nini? Na imani. Na tumeona imani nasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kwa neno la nani?
Kristo.
La Mungu. Tuko pamoja? Sasa sikia Acts of Apostles 51 paragraph 51 paragraph 2 inasemaje? 51 paragraph 2. Sikia.
It is not a conclusive evidence that the man is Christian because he manifests spiritual ecstasy and extraordinary circumstances.
Ngoja. Unasikia inasemaje?
It is not a conclusive evidence.
Isifike mtu ataweka ile msimamo wake na aseme maana mtu anaitwa Mkristo. Tuko pamoja?
Yeah.
Ya kwamba huyo
Ni Mkristo Kamili.
ni Mkristo kamili. Lakini nasema ya kwamba it is not a conclusive evidence that a man is Christian because he manifests spiritual ecstasy and extraordinary what?
Circumstances.
Unajua leo watu wanaangalia mtu akiona huyu akitaja neno analieka vizuri, huyo ni Mkristo.
Mkristo.
Tusifike hapo, lakini nasemekana aje holiness?
Holiness is not rapture.
Nataka usikie utakatifu sio nini? Unyakuzi. Tuko pamoja?
Yeah.
Holiness is not what?
Rapture.
Ndio unasikia kama tutatoka duniani, point number 1 inaanza ikisema nini? Faith. Tuko pamoja?
Yeah.
Ndio unasikia utakatifu is not a what? Sio unyakuzi, it is a what?
Rapture. It is an entire surrender of the will to God. It is living by every word that proceeds from the mouth of God.
Unaona Yesu alipoenda kujaribiwa na shetani, Yesu akaamua kudhihirisha tabia ya Mungu. Tuko pamoja?
Yeah.
Ndiye akamwambia imeandikwa. Ndio kama unanipata?
Yeah.
Lakini kabla Yesu aseme imeandikwa, kuna hatua alikuwa ameanzia. Ukisoma Biblia inasema kwamba Yesu akakuwa katika kimo akimpendeza Mungu na akimpendeza nani?
Binadamu.
So kuna hatua alichukua ambaye aliamua kutufundisha sisi, lakini sisi tumesahau if we are to grow like Christ, kuna hatua zinafanya nini? Unaona Yesu alichukia dunia. Biblia inasema kwamba umependa, Waebrania 1 mstari wa 8, umependa nini? Umependa haki ukachukia nini?
Wow.
Maovu. Tuko pamoja?
Yeah.
Umependa haki ukachukia nini?
Maovu.
Maovu. Tuko pamoja? Sasa Yesu alichukia dunia akakubali nini? Haki ya Mungu idhihirishwe ndani ya nani? Ndani yake. Tuko pamoja? Unaona akafikia. Nafikiri tutakuja kujua kwa nini Yesu aliweza kumrudishia shetani. Maana ndio step number 3. Namba ngapi? Lakini step number 1 ni nini? Imani. Sasa malizia hapa quotation, kuna mahali
It is doing the will of our Heavenly Father. It is trusting God in trial, in darkness, as well as in the light. It is walking by faith and not by sight.
So it is walking by and not It
faith and not by sight. is relying on God with unquestioning confidence and resting in His love.
Kumbe faith is relying on whom?
On Christ.
God with unquestionable what? Confidence and resting in his what?
His love.
Unajua leo watu tunaangalia, oh, imani ya kweli, imani ya kweli, whereas we don't have that confidence. Hatuna ile inaitwa nini? Ujasiri wa kutomuuliza Mungu swali. Unajua leo tunataka kuuliza Mungu, mbona ufanye hiki na usifanye nini? Unaona leo watu wengine tumeinuka, tumekuwa kama Judas, tunataka kupangia Mungu kazi yake, badala Mungu amesema hii ndio njia, tufanye nini?
What?
Unajua leo watu wanaangalia wanasema, oh, kanisa limefanya hili. Mbona usiulize Mungu kwa nini umeruhusu haya afanye nini? Wewe enda kwa imani, Mungu atafanya nini? Atafungua njia yake. Ndio unaona faith is a substance of something done what? Hoped for. Tuko pamoja? Lakini ukisoma hapo hapo, hebu tuende sasa 59 paragraph 4. 59 paragraph 4, usikie venye inafunguka sasa. Nataka tumeona Act of Apostles, tunatafuta kujua imani ni nini, si ndio? Lakini situruke kitabu kingine moja ya Roho Nabii, Steps to Christ 15 paragraph 1. Steps to Christ 15 paragraph 1. Imani ni nini kwanza? Kwa nini Yesu akasema? Maana ndio nataka tuende sasa polepole kwa hatua. Imani ni nini? Ni nini, si ndio? Haya, Steps to Christ, SC, Steps to Christ 15 paragraph 1. Inasemaje?
Paragraph 1 nasema, the price paid for our redemption,
Yaani gharama iliyolipwa kwa ukombozi wetu,
the infinite sacrifice of our heavenly Father in giving his Son to die for us, should give us exalted conceptions of what we may become through Christ.
Maliza.
As the inspired Apostle John beheld the height, the depth, and the breadth of the Father's love toward the perishing race, he was filled with adoration and reverence, and failing to find suitable language in which to express the greatness and tenderness of his love. He called upon the world to behold it. Behold what manner of love the Father had bestowed upon us, that we should be called sons of God.
Nataka sasa uende chini ya 1 John 3:1 mahali inasema what a value.
What a value this places upon a man. Through transgression, the sons of man become subject of Satan.
Ngoja, kumbe kupitia dhambi, kupitia nini?
Dhambi.
Wana wa Adamu wanakuwa nini?
Subjects of Satan.
Watumwa wa nani?
Wa
Wa Shetani. Lakini sikia, through what?
Through faith in the atoning sacrifice of Christ.
Sasa kwa imani tukikubali kazi ambayo Kristo alifanya wapi?
Msalabani.
Msalabani.
The sons of Adam may become the sons of God.
Wana wa Adamu wanakuwa wana wa nani?
Wa Mungu.
So kumbe imani inatufanya tukue wana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini imani kwanza inakuja kwa kusikia neno la nani?
La Mungu.
That means tunakubali kutoka duniani tunaingia kuwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini malizia, by assuming human Christ
By assuming human nature, Christ elevates humanity. Fallen men are placed where, through connection with Christ, they may indeed become worthy of the name of sons of God.
Through connection with Christ they may become. Tuko pamoja?
Yeah.
Ndio unapoenda kitabu kinaitwa hiyo hiyo, kuna two errors zenye watu wanafanya. Tuko pamoja? Errors ngapi?
Mbili.
Errors mbili. Pole baba. Errors ngapi?
Mbili.
Mbili. Error number 1. Ukisoma hiyo Steps to Christ, Steps to Christ, enda kwa mama. Steps to Christ 59 paragraph 4. Hebu enda pale usikie. There are two errors watu wanafanya, si ndio? Tunaangalia imani daraja ya kwanza, ndio tuende daraja ya pili. Ziko daraja 8. Kabla tufike ya 8, tutakuwa tumejua njia ya kufikia tabia nini? Maana in everything that we do lazima tufikie kimo cha Yesu na tuweze kuwa qualified kuingia katika ufalme wa nini? Ndio nataka uelewe, hata nikijua unabii wote kwa Biblia na nijue kila kitu, hata niweze kuhubiri katika uwanja, lakini pasipo upendo ni nini?
Hiyo ni bure.
Na unajua upendo, Biblia inasema ya kwamba ni daraja ya 8, lakini kabla nifikie upendo kuna daraja 7 juu.
Juu yake.
Sasa nataka sasa usikie, je, hiyo kimo tunaitwa tufikie ni kimo gani? Hebu sikia the two errors that we make in
There are two errors against which the children of God, particularly those who have just come to trust in His grace, especially need to guard.
Yaani kuna errors mbili ambao watu wamekuja katika kukubali neema ya Yesu, wanafaa kufanya nini?
Kuchunga.
Kuzichunga, si ndio? Ya kwanza, first, sijali. Shika hii, achana na hiyo. Ya kwanza. So,
Especially need to guard. The first, already dwelt upon, is that of looking to their own works.
Ya kwanza era ni kuangalia kazi zako mwenyewe.
Ya mwenyewe.
Unajua leo watu wanajipiga kifua, oh, nimehubiri, nimefanyia nini nini. Mungu anasema usiangalie kazi yako. Kwa sababu gani? Nataka unishike hivi kitu moja. God will always recognize your work. Tuko pamoja?
Yeah.
Lakini God wants you to be part and parcel of your what? Ndio ukisoma inasema kwa imani Abeli na kazi ya Haikusema kazi ya Abeli, ilisema Abeli na nini?
Kazi ya.
So wakati nitafanyia Mungu kazi, wacha ikue hiyo kazi imeambatana na nani? Lakini leo watu tunafanyia Mungu kazi ili tuonekane tunafanya nini? Ndio tunaambiwa era ya kwanza wa Kristo tunafanya. Era ya nini? Ya kwanza ni kujipiga kifua kwa kazi yetu. Lakini sikia hapa venye nasema. Mzee, achana na hii. Soma hapa. First,
Trusting to anything they can do to bring themselves into harmony with God.
Endelea.
He who is trying to become holy by his own works in keeping the law is attempting an impossibility.
Unasikia mwenye anajaribu yeye mwenyewe kushika sheria yeye mwenyewe, anajaribu kitu hiyo isifanyike kwa hii dunia, si ndio?
Yeah.
Lakini all
that man can do without Christ is polluted with selfishness and sin.
It
is the grace of Christ alone through faith that can make us holy.
Goja, kumbe neema ya Yesu ikishikana na imani inatufanya kuwa nini?
Watakatifu.
Watakatifu. Tuko pamoja?
Yeah.
Sasa hii imani ambayo tunapatiwa, maana imani lazima ianze kuzaa kitu ndani yetu. Tuko pamoja?
Yeah.
Maana tumeitwa tutoke duniani na tunatoka kwa imani. Na imani tumesikia kitu fulani ikafanya conviction ndani yetu kupitia Roho wa Mungu, ndio tukakubali.
Tukakubali.
Haya, sikia hapo mbele.
The opposite and the no less dangerous error is that belief in Christ releases men from keeping the law of God.
Sasa era ya pili ambayo imeingia duniani ni watu kuamini nikimkubali Kristo ananiondoa kushika amri za nani?
Zake.
Zake. Tuko pamoja?
Yeah.
Those are the two what? Errors. Lakini nataka uteremke 60, nafikiria ni 60 paragraph 2 hapa chini. Instead of releasing man from obedience. Sasa sikia hapo.
Instead of releasing man from obedience, it is faith and faith only that makes us partakers of the grace of Christ, which enables us to render obedience.
Kumbe imani inatusaidia tukue nini? Watiifu.
Watiifu.
Sio kama nipata?
Yeah.
So faith inatufanya tukue nini?
Watiifu.
Sasa inatufanya, maana faith is not obedience. Hello, hapa sababu.
Yeah.
Imani sio kutii.
Kutii.
Unajua nataka unielewe, naweza kuwa niko katika imani ya kweli lakini sijafanya nini?
Hujatii.
Sijatii. Sasa Imani ni nini? Kama imani sio kutii, imani ni nini?
Inatufanya.
Aya, endelea napo quotation. We do not
We do not earn salvation by our obedience. For salvation is the free gift of God.
Kumbe wokovu, tuko pamoja, kukombolewa ni kitu imetolewa bure kwetu.
Yeah.
Tuko pamoja?
Yeah.
Lakini sikia.
For salvation is the free gift of God. To be received by faith, but obedience is the fruit of faith.
Ngoja. Kumbe imani sio obedient. Tuko pamoja?
Yeah.
Imani sio kufanya nini?
Kutii.
Kutii. Lakini kutii ni matunda ya nini?
Kutii ni tunda la imani.
Ya imani. Tuko pamoja? Sasa kama nitatii amri za Mungu, nitii chenye Mungu anataka, inatokana na nini?
La imani.
Na imani. Ndio sasa unapoangalia imani inazaa kitu ya pili. Tuko pamoja? Aya, rudi kitabu cha Petro wa pili safari usikie sasa imani. Maana ukisoma para inasema ya kwamba, hebu enda paragraph 2, umeisoma? Maana sasa nataka usome paragraph 2. Ndio tumesoma paragraph 2. Inasema kwa imani peke yake neema ya Yesu inatusaidia kufanya nini? Na tumeona ya kwamba faith. Tumeona nini? Faith.
Imani.
Obedience. Tuko pamoja? Imani. Yaani kutii ndiyo matunda ya nini?
Ya imani.
Ya imani. Maana inadhihirisha tabia yetu. Ndio Yesu akasema utawajua kwa matunda yao.
Yao.
Sasa ili leo niambie kwamba niko katika imani ya kweli. Tuko pamoja? Maana lazima imani ionekane kwa kitu chetu. Tuko pamoja? Haya, sikia sasa, maana tukitoa kwa imani kuna kitu kingine imani inazaa, si ndio? Kitu gani? Petro wa pili 4. Petro wa pili mahali ulikuwa mtumishi 1 mstari ni ule wa 5. Soma.
Wa 5 inasema, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema.
Tutie na nini?
Na wema.
Kumbe imani inazaa nini?
Wewe.
Wema.
Ndio nasikia sasa imani, obedience is the fruit of what?
Faith.
So ili nikubali kuacha wizi, lazima kwanza nimepata imani. Imani ianze kuzaa nini? Kutii. Tuko pamoja? Hebu sikia Steps to Christ 69, not 69, 62 paragraph 1 nasema aje? The condition of eternal life.
The condition of eternal life is now just what is it always has been.
Yani condition ya eternal, yani ile condition kwa Kiswahili ni?
Hali.
Yani hali ya kupata uzima wa milele. Tuko pamoja? Imekuwa, maana imekuwa imepangwa, si ndio? Just what it has.
Just what it has in paradise before the fall of our first parents. Perfect obedience to the law of God. Perfect righteousness.
Kumbe tumeona ya kwamba imani, kutii ni matunda ya nini?
Ya imani.
Ya imani. Sasa ndio unaona imani inatusaidia tunapoendelea kutii, tunakuwa na nini?
Na imani.
Tunakuwa na perfect righteousness, yani haki iliyo kamilifu. Tuko pamoja?
Yeah.
Haya, maliza. If eternal life
If eternal life were granted on any condition sort of this, then the happiness of the whole universe could be imperiled.
would be there
The way could be open for sin, with all its train of woe and misery to be immortalized.
with Kumbe sasa nataka ushike kitu kingine sasa. Obedient. Obedience is the fruit of what? Of faith, si ndio?
Yeah.
Kutii ni matunda ya nini? Lakini na sasa usikie kwamba imani iweze ikafanyika bila matendo.
Matendo.
Unajua sasa leo watu wanasema kwamba nampenda Yesu lakini matendo ifanye nini? Idhihirike. Sasa sikia Steps to Christ 69 paragraph what? Hapa sasa sikia. That is paragraph 2.
63.2.
63.2 kwanza, hebu soma hiyo.
When we speak of faith, there is a distinction that should be borne in mind.
Wakati tunataja imani, kuna kitu inafaa kuwa katika akili zetu.
Akili zetu.
Kitu gani?
There is a kind of belief that is wholly distinct from faith.
Wholly The
The existence and power of God, the truth of His word, are facts that even Satan and his hosts cannot at the heart deny.
the truth, deny. Kumbe neno la Mungu. Tuko pamoja?
Yeah.
Tunapozungumzia imani, tunasikia Paulo anasema faith comes by hearing and hearing by the word of Lakini sasa nataka tuende kwa haraka 69.
God.
Steps to Christ 69. Nataka uingie pale paragraph 2. 69 paragraph 2 hapa chini, by faith.
By faith you became Christ's And by faith you are to grow up in him.
Kumbe kwa imani unakuwa nani? Kristo. Tuko pamoja? Lakini unafaa kuanza kufanya nini? Sasa ndio unasikia sasa kuna daraja 8.
Kukua.
Na daraja ya kwanza ni imani.
Imani.
Sasa imani ndio inavunja, inaanza kupatia hatua ya pili.
Ya pili.
Sasa unaanza kugrow by giving and la sasa lazima ukubali kupatiana na ukubali pia kufanya nini?
By giving and taking, kuchukua.
Kuchukua. Lakini leo katika hii safari imani ambayo tuliko, kuna watu wamekataa, wanataka tu wao ni kupatiana, hawataki kufanya nini?
Kuchukua.
So unapoingia katika imani ya Kristo, leo nabii anasema kubali kwanza kufanya nini? Kupatiana na ukubali pia kufanya nini?
Kuchukua.
Ninaona kwamba leo nabii anasema we have many things to learn and also many things to do what? To unlearn.
To unlearn.
Tuko pamoja?
Yeah.
And what we've been years learning, we are going to learn them in few, kwa sababu historia ya dunia inaenda kufungwa.
In future.
Sasa anasema ya kwamba unapoingia katika imani, tuko pamoja?
Yes.
Maana unakuwa wa Kristo. Sasa lazima ukubali kupatiana na ukubali kufanya nini?
Kureceive.
Haya kidogo. Unapoingia ukiwa mwizi lazima ukubali kurelinquish kila kitu. Unapatiana ya dunia na ukubali kuchukua tabia nani?
Yeah, yes.
Haya, sikia.
You are to give all.
Kwa imani lazima ukubali kupatiana nini?
Yote. Your heart,
Kama yani ukubali kupatiana moyo wako, ukubali kupatiana yani mambo yako unayotamani kufanya, si ndio?
your will, your service,
Yani ukubali service. Yani hiyo ni imani. Imani inakubali kupatiana yo.
yote.
Ya kwanza ni moyo wako, akili yako ikue, maana moyo ni akili. Tuko pamoja?
Yeah.
Ukubali your will, yani your might yote ikue to the service of who? Of Christ. Give yourself to him to,
Give yourself to him to obey all his requirements, and you must take all Christ, the fullness of all the blessings, to abide in your heart, to be your strength, your righteousness, your everlasting helper, to give you power to obey.
and you must blessing to Kumbe faith, in other words, is a strong belief of the doctrines zenye Yesu ameweka kwa Biblia, si ndio? Unaona Paulo anaambia kijana Timotheo hivi, be instant in season and out of what? And hiyo ni 1 Timothy chapter 4 verses number 2, si ndio? Na ukue tayari na ukue sober in doctrine. Are we together?
Yeah.
So imani ni kuamini everything that God and praise in the what? In the Bible. Kwa sababu unapokubali kwa imani hayo yote, lazima imani izae kitu ya pili. Kitu ya ngapi?
Ya pili.
Ambaye tumeambiwa ni utu wema.
Utu wema.
Utu nini?
Utu wema.
Yani in other words inaitwa moral goodness ama abstinence from evil. Abstinence from what?
Evil.
Evil. Mark chapter 5 verses number 30. Sasa kwa haraka, maana tumeona daraja ya kwanza ni imani kufikia utauwa, si ndio? Daraja ya pili Biblia inasema ya kwamba it's virtue ama goodness, utu wema.
Utu wema.
Mark chapter 5 verses number 30 inasemaje?
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka.
Ngoja, kumbe Yesu alijua nguvu zimefanya nini?
Zimemtoka.
Endelea.
Yeye akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu?
Hiyo ni Kiswahili. Kizungu inasema he heard that virtue has departed from what?
From him.
Kumbe Yesu alijua utu wema umefanya nini?
Umemtoka.
Umemtoka, ndiye akageuka akaulizana nini imefanya nini? So the moment that tukubali kwa imani juu ya kwamba kuna kitu inazaliwa ndani yangu. Inaitwa nini?
Utu wema.
Utu wema. Utu nini?
Utu wema.
Utu wema. Na unajua tumeambiwa kwamba faith is a substance of things done what? Hoped for. Na imani iweze ikasimama pasipo Kristo.
Kristo.
Unaona Yesu alipokuwa na hiyo tabia utu wema ndani yake, alipoguzwa na ule mwanamke ambaye alikuwa ameugua kwa miaka 18, si ndio? Alipomguza hivi, akasikia utu wema umefanya nini?
Umemtoka.
Ndiye akageuka kuuliza nani amefanya nini?
Amenigusa.
Amemguza, si ndio? Ndio ukisoma hii ni tabia ya Mungu ambayo inadhihirishwa ndani yetu wakati tumemkubali nani?
Kristo.
By the way, hata ufanyeje. Najua leo naona watu wanang'ang'ania sana, oh kanisa la Mungu limefanya, haungejua kuwa na utu wema ukiwa nje duniani. Lazima ungekubali imani ya kweli ya Yesu, Yesu aanze kukumold mpaka upate utu nini? Hata kujua kuhubiri yenye watu leo wanajigamba nimehubiri kwa miaka fulani, wengine wanasema ni Kristo alikupatia ulipokubali imani ya nani? Tuko pamoja?
Yeah.
Na niliona Yesu ule utu wema ulipokuwa ndani yake anasema kwamba nimesikia utu wema unafanya nini? Na leo tunaambiwa Paulo anasema kwamba Christ in us the hope of glory. We can do nothing without who? Christ.
Right.
Tuko pamoja? Sasa ndio unaona ya kwamba Musa siku moja akamuuliza Mungu, sasa nionyeshe tabia nani?
Yapa.
Tabia yako, si ndio?
Mungu alimuonyesha the character ambayo inafaa kuwa ndani yake. Hebu enda Exodus 34 verse number 6. Ndio unaona if tutamkubali Kristo lazima tukubali utu wema. Na ndio unaona Mungu akaambia Adamu na Hawa hivi: mti wa ujuzi wa mema na mabaya msifanye nini? Msile.
Msikule.
Maana Mungu alitamani Adamu wajue mambo mema, tabia Mungu milele na milele.
Milele.
Lakini shetani akageuza. Unaona leo Wakristo tunafaa tabia Mungu idhihirishwe ndani yetu, a command that God has given us. Lakini sikia 34:6 Exodus.
Inasema Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu.
Inaitwa abundance in goodness, maana virtue ni utu wema. Tumesema mama another one goodness. Tuko pamoja?
Yeah.
Sasa hiyo ni tabia ya Mungu ambayo inafaa kudhihirishwa ndani yetu.
Ndani yetu.
Maana tunapotoka daraja ya kwanza imani, ya pili ni utu wema.
Utu wema.
Ndio nasikia sasa utu wema lazima uzae kitu fulani. Ndio nilikwambia hatua ya tatu ndio ilimwezesha Yesu, maana alikuwa na utu wema, akaweza kumrudishia shetani akamwambia imeandikwa.
Imeandikwa.
Ndio naona ilimwezesha pia akamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, maana alijua ni shetani anafanya nini. So I cannot discern kujua mambo ya kweli katika Biblia kama sijavuka hatua ya kwanza na ya pili.
Neno Mungu. Ya pili.
Unajua leo watu tunang'ang'ana, nataka kumjua Mungu kwanza, jua imani ya Mungu. Nini ameweka? Imani ni nini? Tuko pamoja? Maana faith tumeona is the fruit of what? Obedience is the fruit of what?
Obedience. Faith.
Faith. Si ndio? Kutii hata Mungu, kushika sabato yake leo na kuacha kazi zako siku ya sabato na kufanya ni kwa imani.
Ni kwa imani.
Tuko pamoja? Ndio unaona sasa hii imani tunaita tuiangalie kwanza, jua imani ambayo ndiyo ionekane katika kutii. Tuko pamoja?
Yeah.
Izae matunda mema. Kama leo ndio nasikia faith inakusaidia kwanza, unaona ya kwamba kweli mimi ni mbaya, nimetenda Mungu na Biblia inanionyesha. Lakini sasa sikia, hatua ya tatu ni gani?
Ni
Ndio sasa tuangalie. Naona tunaachia kwa hatua ya tatu, kuna ya 4, ya 5, ya 6 tutakuja siku nyingine. Tuko pamoja?
yeah.
Hatua ya tatu.
Na katika wema wenu
Na katika wema wetu
maarifa.
knowledge.
Knowledge.
Katika wema wetu nini?
Knowledge.
Maarifa.
Maarifa, knowledge, si ndio?
Naam.
Haya, sikia venye Paulo anasema wa Filipi 3:8. Philippians chapter 3 verses number 8. Katika wema wetu nini?
Maarifa.
Maarifa. Naona tunafaa kufikia kimo cha Yesu till we reach. Tuko pamoja? And to the knowledge of who?
Yeah.
Of God. Si ndio? Haya, sikia Philippians 3:8.
Naam, zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu.
Kumbe maarifa ya kumjua nani?
Ya Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Ngoja, kumbe imani huja kwa kusikia na kusikia neno la nani?
Neno la Mungu.
Inazaa utu wema.
Utu wema.
Sasa utu wema lazima ukufundishe kuwa na maarifa, na maarifa ya kumjua nani?
Kristo.
Unajua leo watu wameng'ang'ana sana kujua Trinity na kung'ang'ana vitu mingi, lakini ukimuuliza Yesu ni nani, they don't know who is Christ. Unaona leo watu wanakaa na Yesu ndiye alikufa msalabani na ndiye bado alituumba. Hiyo kama unanipata? Ni unasikia the knowledge to know who Jesus Christ. Hebu enda 2 Peter 3:18 kidogo. 2 Peter 3 verse number 18 kidogo. Usikie bado knowledge in God. Alafu tusikie knowledge ni nini, si ndio? Haya, sikia kwanza.
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Ngoja, tunajua nani? Bwana wetu na nani?
Na Mwokozi wetu na Mwokozi.
Bwana nani? Na nani? We know Christ our Lord and also what?
Savior.
Savior. Lakini leo watu wamemkataa Kristo kama nani? Mungu aliyeumba na aliyekufa msalaba.
Salaba.
Msalabani.
Leo Kristo watu wamekataa kwa sababu wamekataa hatua ya kwanza. Maana ukikataa imani ambayo unaona leo tunang'ang'ania kutaka kujua, ukikataa imani ya Yesu kwanza, hata kuweza kumkubali Kristo kumjua itakuwa balaa. Swali inabaki, what is knowledge? Proverbs 1 verse number 7. Knowledge ni nini? What is knowledge? Kidogo tunaguzia hiyo kitu, tunajipanga. Haya. What is knowledge?
Inasema kumcha Bwana
Ndio simu kidogo. Kumcha Bwana, the fear of the Lord.
ni chanzo cha maarifa.
Kumbe knowledge, maarifa is the same as what?
The fear of God.
The fear of God.
Ni ujumbe gani tumepatiwa ambao wa kumcha Bwana?
Ujumbe wa kwanza.
Ujumbe wa malaika wangapi?
Wa kwanza.
Unaona Revelation 14:7 inasema 6 ukianzia kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri wakao juu ya nchi na kila taifa, lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu.
Mcheni Mungu.
Tuko pamoja?
Yeah.
Tunataka uelewe kwamba if nitakuwa na imani ya kweli, nitakuwa na utu wema, nitaweza kuwa na maarifa ya kumcha Mungu. Ndio inayo. Yuko umenipata mpaka hapo?
Kabisa.
Na kama nitamcha Mungu, nataka ushike vizuri, kumcha Mungu sasa ni nini? Maana if knowledge is the fear of the Lord, si ndio?
Yeah.
Sasa fear of the Lord, kufia Mungu ni nini? Deuteronomy 6 inasema upate kumcha Bwana na kushika amri za nani?
Amri
Leo kama nitakiri ya kwamba, ndio nasikia kwamba obedience. If you love me, keep my commandment.
Commandments.
Kama unanipenda shika amri za nani?
Zangu.
That is obedience. Tuko pamoja?
Yeah.
Sasa obedient ni kutii na kushika amri za nani?
Za Mungu.
Lakini sasa sikia venye Ayubu anaelewa knowledge ni nini. Sio kama umenipata sasa? Venye Ayubu anaelewa kuhusu nini? Knowledge. Job 21:14 tunapomalizia. Maana kama nitakuwa na knowledge ambayo tunataka kujua hatua ya tatu katika kufikia tabia utaua, knowledge lazima izae njia. Sio njia moja, izae nini? Njia kadhaa. Tuko pamoja? Kabla tutoke, maana knowledge, tukitoka knowledge inaitwa kiasi. Kiasi subira watakatifu. Lakini kabla twende kwa hatua ya nne, knowledge inazaa nini? Job 21:14.
Walakini walimwambia Mungu, tuondoke, kwani hatutaki kuzijua njia zako.
Ngoja. Kumbe knowledge is also what? Is ways. Kama nitamwabudu Mungu katika kweli, lazima nijue njia za nani?
Njia zake.
Njia zake.
Njia zake. Maana ukisikia Kizungu inasema ya kwamba, niruhusu nifike pale Job nikuonyeshe Kizungu inazungumzia nini. Ukisoma Job 21:14 inasema hivi: therefore they say unto God, depart from us, for we desire not the knowledge of his what?
Thy ways.
Ways. Kumbe knowledge is also the ways of God.
The ways of God.
Si ndio? And ukisoma Biblia kwamba a way is also a path. A way is also a what?
Hapana.
Ukisoma Proverbs, niruhusu pale nifike Proverbs, Psalms ama ni Psalms ama ni Proverbs, one of the two, ndio nikuonyeshe a way is also a path. Tuko pamoja?
Yeah.
Ndio tujiulize ni njia gani hizi ambazo maarifa, knowledge ya Mungu inatupatia kukua nazo ili tusaidie kwa hizo njia tukiwa katika knowledge tuweze kuwa na kiasi, si ndio? So maana tumeona a way is also a what?
I love it.
A path.
Above.
Are we together?
Yeah.
Psalms 25 verse number 4. A way is also a path. Niruhusu ndio tuangalie hizo path zote, tufungie pale, tukuje siku nyingine kuangalia kuhusu hatua ya nne ya kufikia tabia utaua. Tuko pamoja?
Yeah.
Hebu sikia.
Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako.
Unijulishe njia zako, unifundishe mapito ya nini?
Yako.
Kumbe a way is also a what? A path. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa ndio unaona kanisa la Mungu, kama tungemwabudu Mungu katika kweli, akapatiana parts saba, 7 parts. Are you together? Njia saba za kumwabudu Mungu tupate maarifa yake na kumuelewa ili tuweze kuwa na maana hatua ya nne ni kiasi, si ndio?
Yeah.
Sasa hatua ya tatu ni knowledge. Sasa hizi njia saba ni gani? Njia ya kwanza, the first path ama the first way ni gani? Psalm 77 verses number 13. Psalm 77 verses number 13. Fika pale.
Ee Mungu, njia yako hii katika utakatifu.
Njia yako hii katika nini? Thy way, O Lord, is in the
Utakatifu.
The sanctuary.
Sanctuary.
Ndio naona kama tutajua maarifa ya Mungu zaidi na kumwelewa Kristo ili tuweze kuwa na kiasi, turudi katika sanctuary message. Unaona ya kwamba kuna hatua za utauwa zenye Kristo ameziweka ili tufikie tabia ya utauwa. Ya kwanza inaitwa ujumbe
Hekalu.
Hekalu.
wa hekalu. Ndio unaona hekalu lenye Mungu sasa aliambiwa, ukisoma Exodus 25 verse number 8 anasema, na wanifanyie patakatifu, let them make me a sanctuary that I may dwell among.
Among them.
So ndio unaona njia ya kwanza ya kupata maarifa ili niwe na kiasi ya hatua ya nne, lazima nikubali nini? The sanctuary message, number 1. Number 2. Way number 2. Ukisoma Yeremia 6:16, najua hiyo imesomwa sana, eti watu wameacha mapito ya zamani, si ndio? Aya, sikia, tutoe way number 2.
Soma, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema?
Eh. Maliza. Safi. Anauliza hii wapi njia iliyo njema?
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Ngoja, kumbe tumeambiwa tutajipatia nini?
Raha.
Ye shall find, wewe. Ye shall find, maana raha ni rest, si ndio?
You shall find rest.
Utapata pumzi.
Pumziko.
Paulo anasema Waebrania ngapi?
4,
4:9,
4:9.
9.
imesalia raha ya sabato kwa watu wa nini?
Watu wa Mungu.
Kumbe the second message, maana hiyo rest inapatikana in Exodus 20 verse number 8, inasema remember the Sabbath day to keep it.
Holy.
Tuko pamoja? Kumbe the second waymark ni the Sabbath truth, the Sabbath of the fourth commandment, ambayo ndio kama tamwabudu Mungu katika kweli ndio nao tukapatiwa Sabato. Tuko pamoja? The fourth waymark, unapoangalia bado kitabu cha Zaburi, ama hata tukienda Ezekiel kwanza, twende Ezekiel 43 verse number 1 to 2, the third waymark. Maana tunaambiwa lazima tufikie katika knowledge ya uungu. Tuko pamoja? Sasa waymark number 3 ni gani ambayo inatupatia maarifa ili tuwe na kiasi? Ezekiel 43 1 to 2.
Kisha akanileta mpaka langoni, yaani lango lile lielekealo upande wa mashariki.
Safi.
Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli uliotokea kwa njia ya mashariki, na sauti yake ilikuwa kama mshindo wa maji mengi.
Aliona utukufu wa Mungu ukitokea katika njia nini?
Ya mashariki.
Niona dada wetu inale writing anaonyesha Kristo anakuja, anaona kawingu kadogo kama mkono mmoja. Tuko pamoja?
Yeah.
Inaitwa the second coming of Jesus Christ. Ujumbe wa kuamini Kristo anarudi mara ya ngapi?
Ya pili.
Maana anasema ya kwamba ukisoma hapo Peter anasema kuna ahadi kubwa ametuwekea. Maana Yesu aliacha ahadi akisema anaenda na anafanya nini?
Anarudi.
So the third waymark inaitwa the second coming of who?
Of Christ.
The fourth waymark. Maana tunaangalia hizo saba. Tuko pamoja?
Yeah.
Knowledge ya kumjua Kristo hizo saba, ya saba ya nne ni gani? Genesis 3:24. Sikia. Genesis chapter 3 verses number 24. Waymark number 3 ni gani?
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uligeuka huko na huko, kuilinda njia ya mti wa uzima
Alilindwa ili asije akakula mtu uzima aishi milele.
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 Inaitwa the state of the dead. Hali ya
Yo.
Hali ya wafu.
watu wakikufa wanaenda wapi? Je, kuna tumaini tukikufa katika Kristo? Tuko pamoja? Tutakuja kuzungumzia the seven waymarks in the knowledge part. Tuko pamoja? Hapo kuja session number 2 baadaye. Sasa ndio unaona hatua ya nne inaitwa the state of what?
The dead.
Lakini kuna hatua ya tano. Hatua ya ngapi?
Ya tano.
Hatua ya tano ukiangalia Psalms, twende pale. Psalms 128 verse number 1. Soma pale. Psalms 128 verses number 1 inasemaje?
Inasema heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
Blessed is everyone that feareth the Lord God,
God.
The Lord
that walketh in his
We
ways.
ways. Kumbe ujumbe wa fearing what?
fear God.
Fear God and give glory is a message number 2 in the book of Revelation 14 verse number 6 and what?
Verse 6 and the 7.
7. Into the three angels what?
Message.
Message. Waymark number 5.
5.
Tuko pamoja? Waymark number 6. Ukiangalia Zaburi 78 kama sijakosea, Psalms 78, samahani, Psalms 119, tunakuja hiyo 78 verse number 5, Psalms 119 verse number 14, waymark number 6. Kwa haraka tunapofunga na tunapokaribisha Sabato jioni ya leo, Psalms 119 verse number 14 nasemaje?
Nimefurahia njia ya ushuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi.
Nimefurahia njia ya ushuhuda zako kana kwamba ni nini?
Ni mali mengi.
Kumbe thy testimonies. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa testimonies ni nini? Ambayo ni waymark number 6 tunatafuta, si ndio? What are these testimonies? Psalm 78 verses number 5. Twende pale. Hizi shuhuda ni nini? Tujue waymark number 6. Shuhuda hizi ni nini? Psalm 78 verse number 5. Inasemaje?
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo, na sheria aliweka katika Israeli.
Kumbe ushuhuda ni sheria?
Sheria.
Ni sheria. Hata ukisoma Isaiah chapter 8 verse number 16, si ndio? Inasema ya kwamba ni sheria ni ndio ushuhuda.
Ushuhuda.
So kumbe waymark number 6 is the law of God. Sheria za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Sasa what of the waymark number 7? Waymark number hiyo hiyo Psalm 77 verses number 19.
7.
Ndio unaona Ayubu anasema ya kwamba maarifa ya Mungu iko katika njia zake. Tuko pamoja? Sasa njia zake tumeona njia ya kwanza inaitwa the Sabbath truth. Tuko pamoja? Sabato ya kweli. Njia ya pili tumeona inaitwa the state of the dead. Njia ya tatu inaitwa the second coming of Jesus Christ, ndio? Njia ya nne inaitwa nini? Hali ya wafu. Tuko pamoja? Njia ya tano inaitwa sheria za nani? Za Mungu. Njia ya sita inaitwa nini?
Hekalu.
Ujumbe wa hekalu. Tuko pamoja? The sanctuary message. Lakini njia ya saba ni gani? Unapoenda kitabu cha Zaburi 77 mstari wa 10 na ngapi?
9.
19, soma.
Njia yako ilikuwa katika bahari,
Anaonyesha njia ya Mungu katika bahari,
na mapito yako yalikuwa katika maji makuu.
Na mapito yako katika maji nini?
Makuu.
The creation. Si hapo ndio tunaona ni creation inazungumziwa. Ndio Mungu akaumba katika uumbaji sheria 8 za afya. Inaitwa the health what? Message as a waymark. Ndio naona nikifikia pale katika hizo njia saba, maarifa ya Mungu katika njia saba inanipatia hatua hii inaitwa kiasi. Sasa tunapokuja session ya pili, Mungu akitujalia baadaye, tunaangalia hizo njia saba zitatupatiaje kiasi. Tuko pamoja? Maana kiasi lazima izae subira ya watakatifu, subira ya watakatifu godliness, tunapoenda mpaka upendo ambao ni hatua ya 8. Tuko pamoja? Na unajua kabla tufike upendo, hatua ya saba inaitwa upendo wa ndugu. Kwa nini?
Kwa ndugu.
Leo wahubiri wanasema ya kwamba wanamjua Kristo ni Bwana, lakini wanachukia ndugu za nani?
Ndugu zao.
Mungu Yesu akasema ukimchukia ndugu yako na unakiri unanipenda, wewe ni Ni mwongo, na tena wewe ni nani?
Ni mwongo.
Ni muuaji. Sasa tumeona leo hatua tatu za kufikia tabia ya uungu. Ya kwanza inaitwa nini? Imani. Na imani ni kutii ni matunda ya imani.
Ya imani.
So unapotaka kujua kwamba una imani ya kweli, Yesu akisema hii ndio njia, unaenda pasipo kuuliza maswali. Ndio tumeambiwa imani is unquestionable condition. Unaenda in confidence kwa Mungu. Tuko pamoja? Tumeona sasa kutoka imani tukaona lazima imani izae utu wema. Utu wema lazima izae maarifa, knowledge, na knowledge inatupatia njia saba za kumjua Mungu. Tuko pamoja? Na kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Amen.
Kumtegemea, stanza 1 na chorus. Song number 129, 1 na chorus. Tukaribishe Sabato. Mungu akitubariki. Kumtegemea mzee.
129. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu. Twende. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana mwema, unakusudia kutufundisha jinsi ya kufikia tabia ya utauwa ambayo umeifunua kwetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba na Mungu tupendaye, unatamani tutembee katika hizi hatua, tufikie katika tabia yako ambayo unakusudia idhihirisho katika maisha yetu, tunapojiandaa kuwa warithi sawasawa na ahadi ambayo ulipatia Abrahamu. Baba, tunaomba msamaha wa dhambi. Tunajipatiana mikononi mwako Sabato ya leo, maana kwa siku sita tumekuwa watenda dhambi. Naomba Kristo utuoshe, utakaze, tuandae kwa utukufu wa jina lako.
Nakushukuru umemuongoza Kasina, ametoka pale amefika hapa. Baba, tunamweka mikononi mwako hata kwa mkutano ambao ujao na familia yake ambaye ameacha nyumbani, jina lako litukuzwe. Pia Woli na familia yake ambayo iko pia ushago, hebu ongoza katika njia ya kipekee, uonekanie sabato ya leo unapokumbuka pia familia ya mzee Elija, uonekanie sisi wote tuzidi kutuandaa na pamoja na familia yangu. Baba, tunaombea pia Dan, hebu tunamuongoze na umwakilisha katika njia iliyo salama, tukimkabidhi hata ndugu yetu rafiki Ishmael ambaye Kristo tunamweka mikononi mwako kila siku, mapenzi yako yatimizwe katika maisha yake. Tunaomba tusaidie kwa hii sabato, hata unaposaidia majirani zetu, maana umetuambia tunapokubali imani ya kweli Kristo, jinsi ulivyoguza utu wema ukatoka, pia nasi tunatamani tuweze kuwa nuru katika dunia. Baba, saidia pia majirani zetu tuweze kukujua na kukubali sabato ya kweli wanapojiandaa kwa utukufu wa jina lako. Tuongoze na utuhekimishe sabato inapoanza na inapoendelea hadi tamati. Roho wako azidi kutamalaki na kutuongoza na kutuhekimisha, sio leo tu, mpaka urudipo mara ya pili. Kuna mikutano mingi imepangwa Injili. Kristo jidhihirishe na tukuze kupitia sisi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tusamee, maana kwa muda mrefu tumekuwa tukijipiga kifua, sisi ndio tunafanya hii kazi, lakini tuanzie leo tunyenyekeshe, tukijua kwamba matendo yetu inafaa kuambatana na sisi. Tusikuwe tunahubiri ujumbe lakini sisi tuko kando. Wacha Roho yako atamalaki na tuongoze na tuhekimishe. Baba na Mungu tupendaye pia ndugu yetu Dan, Baba unamjua. Baba, tunaomba fungua njia hata fedha anapozitafuta Kristo ziweze kufika kwa sababu ya kesi iliyo kotini. Mapenzi yako atimize, neema yako izidi kumtosha na izidi kumjaza kwa utukufu wa jina lako. Kuwa nasi leo na hata milele, ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Amina.